Mhandisi Deogratius Nagu ni mhandisi msimamizi wa kanda ya kusini kwa maana ya mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi kutokea Wakala wa Nishati Vijijini REA. Mkoa wa Ruvuma una jumla ya vijiji 510 na 554 ambapo serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini umeweza kufikisha umeme katika vijiji vyote 554 katika mkoa wako. Na katika vijiji hivyo 554 mkoa una jumla ya vitongoji 3693 ambapo hali ya umeme katika vitongoji hivyo ni asilimia 53 tu. Na ndio maana serikali kwa kutambua mchango wa nishati ya umeme katika ukuaji wa kiuchumi na ustawi wa kijamii umeanza mpango wa mkakati kabisa kupeleka umeme katika vitongoji nchi nzima. Na tukianzia hapo sasa, ndio maana tumekuja kumtambulisha mkandarasi huyu ambaye anaitwa China Cable and Conductor International Engineering Company kuanza utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji. Ukiangalia hapa kwa status tuliokuwa nayo ni asilimia 53 tu ya vitongoji katika mkoa wa Ruvuma ndio vina umeme. Kwa hiyo tumeanza safari sasa. Tulishaanza hapo mwanzoni, lakini sasa nguvu baada ya kufikisha umeme katika vijiji vyote tumeanza safari ya kupeleka umeme katika vitongoji. Na mpango ni kadiri ya upatikanaji wa fedha tuweze kumaliza kupeleka umeme katika vitongoji nchi nzima ikiwepo mkoa wa Ruvuma kwa haraka kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo mradi huu ambao tumekuja kumtambulisha mkandarasi una jumla ya vitongoji 135, kwa maana vitongoji 15 kwa kila jimbo la mkoa wa Ruvuma. Tuna majimbo 9 na kila jimbo limepata vitongoji 15. Sum up utapata vitongoji 135. Na mradi huu gharama yake ni takriban bilioni 14.56 za Tanzania. Na mkandarasi anayetekeleza mradi huu kama nilivyokwisha eleza awali ni mkandarasi anaitwa China Cable and Conductor Engineering Nigeria Limited. Na mradi huu umeanza effectively tarehe 3 Septemba mwaka huu na utekelezaji wake utatumia miezi 19, miezi 24 na unatarajia kukamilika tarehe 2 Septemba 2026.
Kikubwa ninachosisitiza ni kasi ya utekelezaji wa mradi. Hilo la kwanza, kwa sababu tayari kwenye vijiji umeme upo, na hiyo it calls for wale wa vitongoji kuhitaji kuipata huduma hiyo. Sasa wakiona wenzao kwenye vijiji umeme upo na wao kasi hairidhishi, tunawapa vitu vya kusema. Kwa hiyo tujitahidi sana kasi ya utekelezaji iwe kubwa ili wote wafikiwe kwa hawa ambao mmewakusudia. Lakini la pili nisisitize, kwa sababu vyombo vya habari viko hapa, maeneo miradi inakotekelezwa, wananchi wetu wawe waadilifu kushirikiana na wakandarasi wetu katika kutunza na kuhifadhi vifaa ili vikawafikie walengwa. Na la tatu, ushirikishwaji wa wananchi uwe ni kipaumbele chenu nyinyi wakandarasi. Kila mnapoenda kutekeleza mradi, fanyeni kila linalowezekana wananchi wetu wawe na taarifa, ili wao wenyewe wawe ni walinzi, lakini wawasaidie pia katika ufanikishaji wa mradi huo.
Project we got 270 kilometers LV9. After this project, it will benefit more than 5,400 customers. So for this project, the construction period is around 2 years. So as the contractor, I make a commitment that we will complete this project within the given construction period, and during execution, I will do the best to employ more local laborers to create more local employment. And also during execution, we will use the environmental friendly materials, make sure that there's no harm to the environment. Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.